Moja ya mambo ambayo yalimgusa Mheshimiwa Rais ni baada ya kufika mkoa wa Lindi, alitembelea shule ya wasichana ya Lindi ambayo ni moja ya shule zilizojengwa anazojenga Mheshimiwa Rais, zile za shule maalum za michepuo ya science kidato cha 5 na cha 6. Alipata maombi ya usafiri kwa wanafunzi. Mheshimiwa Rais aliguswa, kama mnavyojua kwamba Mheshimiwa Rais ni mama kwa sababu ni mzazi. Mheshimiwa Rais ni bibi, ana wajukuu. Kwa hiyo walivyotoa maombi, Mheshimiwa Rais aliwaahidi kuwanunulia basi, mini basi mpya na ya kisasa nzuri kabisa kama mnavyoona nyuma yetu hapa. Sasa kutokana na ratiba ilivyo, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuje tumkabidhi basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi, kwa sababu alikuwa na ziara za kikazi, ili aweze kuwapelekea hili basi kama alivyoahidi. Hili ni basi zuri kabisa la kisasa kama mnavyoona, lina mapazia ndani, ina friji, ina music, ina TV. Hili ni basi zuri sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba hili ni basi kwa ajili ya wanafunzi na walimu.
Sawa
Walimu wasilitumie kwa ajili ya send off au kitchen party.
sawa.
Ni kwa ajili ya masuala ya shule, na ameelekeza hategemei kuona zero kwa shule ilivyojengwa vizuri, ina vitu vya kisasa, ina usafiri, na hii ni mwendelezo wa shule zote nchini. Mheshimiwa Rais ana mpango wa kuhakikisha kwamba kila shule inapata usafiri, walimu wanapata nyumba nzuri. Ni moja ya vipaumbele vyake ambavyo ameviweka katika awamu yake ya 6 tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025. Na kwa pamoja naomba nikukabidhi, hii ni kadi original kabisa ya basi kutoka Japan, basi la kisasa kabisa.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa basi hili kwa ajili ya shule yetu ya wasichana ya Science Lindi Girls, tunaita Lindi Wasichana. Gari hii itakwenda kuwasaidia sana watoto wetu. Shule ile ni ya bweni. Kwa hiyo watoto kuna wakati ambao wanatakiwa kwenda hospitali, wanatakiwa kwenda shopping. Kuna wakati wamesoma, wamechoka, walimu wanaona kwamba muda huu tuwapeleke watoto wetu bichi kidogo. Kule Lindi kama ambavyo mnafahamu ndiko ambako kuna bichi safi kuliko eneo lingine lolote. Ili watoto hawa waweze kufanya vizuri, wanahitaji pia kupumzisha akili zao. Kwa hiyo nina uhakika tutakwenda kusimamia, tutakwenda kutoa maelekezo kwa mkuu wa shule kwamba gari hii itumike kwa ajili ya watoto, lakini pia na walimu, kwa sababu na walimu wetu, kwa ambavyo shule ile Mheshimiwa Rais ameijenga, nyumba za walimu pia ziko kwenye eneo la shule. Ni shule ya kisasa sana. Yaani tulikuwa tunaona shule za zamani tukisema ni shule, lakini hizi shule ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga ni shule za mfano, zina kila kitu, kila kitu cha kisasa. Kwa hiyo kwa kupewa basi hili tuna uhakika kwamba watoto watakwenda kufanya vizuri. Lakini lingine niseme tu kwamba kwenye elimu mkoa wa Lindi tuko vizuri sana. Kama wizara ingekuwa inaendelea kupanga, mkoa wa Lindi tunaongoza kwa matokeo ya kidato cha sita, kwa sababu ni mkoa ambao kwa matokeo ya kidato cha sita hatuna division 0, hatuna division 4. Watoto wetu wanapata division 1 mpaka division 3 tu, na tumehakikisha kwamba division 3 zinazopatikana ni chache. Kwa hiyo eneo kubwa ni division 2 na division 1. Kwa hiyo na watoto walioko pale, mimi nataka niwahakikishie na nimhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa uwezo wa Mungu tutahakikisha kwamba ndoto yake ya kuwatoa watoto wa kike wa sayansi kwenye nchi hii kwa Lindi atawapata bila wasiwasi. Na sisi tunakwenda tunaongea nao mara kwa mara, tunapima afya zao mara kwa mara kuhakikisha kwamba wako salama, wanasoma, lakini waende wakamwonyeshe Mheshimiwa Rais kwamba alichowekeza kwa wasichana kinakwenda kufanikiwa.